Asante sana. Mungu yu mwema na kila wakati. Your Excellency, our President, our Deputy President, the families of our departed heroes, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa MCAs na viongozi wa mashinani, waheshimiwa governors na waheshimiwa wananchi. Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa kwa majonzi makubwa. Tumekuja kuomboleza kifo cha mbunge wetu na marafiki zake ambao alikuwa anatembea na wao, ambao tumeelezwa walikuwa karibu sana na yeye na walikuwa wakifanya kazi na yeye. Mheshimiwa Johana Ng'eno amekuwa mbunge shupavu, mbunge wa maono, mbunge mkakamavu, mbunge wa heshima kwake mwenyewe na kwa wenzake katika bunge. Aliingia bunge 2013 wakati hii constituency iliundwa, na mimi nilimjua mwaka wa 2006 aliponitembelea kwa ofisi nikiwa katika Foreign Affairs, akitaka nimsaidie kuja kusimama hii constituency ya zamani. Kura ikapigwa, hakutangazwa mshindi. Akarudi kuniona akaniambia, "My friend, thank you so much for supporting me. I won but I lost." Na urafiki yetu ikaendelea hivyo. Wakati nimekuwa spika wake wa bunge, unakumbuka Mheshimiwa Rais, kura iliyopita tulikuja hapa mara mingi sana tukicampaign na Mheshimiwa Ngong. Mheshimiwa Ngong alikuwa ni mtu wa msimamo. Akipanga kitu lazima ipangike. Akitaka kufanya kitu lazima ifanyike. Na katika bunge nimeangalia stakabadhi zake, hakuna hata siku moja ameambiwa amekosa nidhamu ya bunge, kwa maongezi, kwa maono na kwa nidhamu. Kwa hivyo tunasimama hapa kuomboleza shujaa wetu na mashujaa wenye alikuwa na wao. Katika maandishi kwa kitabu yake nilisema, "Parliament has lost one of its finest." And I meant what I said because he was a fine man. Waheshimiwa wabunge, nataka kuwashukuru kwa sababu kule bunge tuliunda kamati ikisimamiwa na Mheshimiwa Meli na wale wenzako mmesimama hapa kutoka mabunge ya Seneti na bunge la kitaifa, na mmesaidiana na familia kufanya kazi ya kupeana heshima ya mwisho kwa mwenzetu. Mumesimama hapa wabunge, nimehesabu tuko wabunge hapa 94 ambao wamekuja kusindikiza Mheshimiwa Ng'eno na wenzake. Hii ni heshima kubwa kwa mwenzenu na ni kielelezo ya kwamba yeye alikuwa ameguza kila mmoja wenu kwa njia moja au ingine. Kwa hivyo leo jamii ya Emurua Dikirr, you've lost your first and last line of defense in all your interests. But God gives and God takes and gives again. Katika kitabu kiliandikwa na mwandishi mmoja kule Tanzania anaitwa Shaban bin Robert, kinaitwa Maisha Yangu na Baada ya Miaka 50.
Anasema nimetembea safari yangu mpaka kilele cha mlima, nikaangalia kule ninatoka, nikatazama kule ninaenda, na nikamshukuru Mungu kwa kunipa nguvu ya kutembea hiyo safari na niongeze nguvu ya kuendelea na hiyo safari. Johana Ng'eno alitembea akaangalia nyuma, kutazama mbele, Mungu akamwambia safari yako imetosha, na amempumzisha. Kazi ya Mungu haina makosa. Like we always say, God has never suffered from memory loss. He knows what he plans for each one of us, and he planned it this way for our brother. Kama bunge la kitaifa na bunge la seneti, tunaombea hizi familia ambazo zimepoteza wapendwa wao. Mungu awaweke mahali pema. Mheshimiwa Ledama, nimesikia maneno yako kuhusu wafanyakazi wa ndugu yetu, na tukifika Nairobi ukuje unione tusungumuze. Kadiri ya uwezo wa kisheria na nguvu zetu tutaona ile tunaweza kufanya. Asante sana waheshimiwa wananchi kwa kujitokeza kwa wingi na kuweka nidhamu ya hali ya juu katika mazishi kama haya ya mwenzetu ambaye alikuwa mwanasiasa machachari, mwanasiasa wa heshima. Sasa ni nafasi yangu kumuita Deputy President wetu, naye pia aje atoe rambirambi zake na amuite Mheshimiwa Rais atuhutubie. Mungu awabariki na tuombee familia hizi zikae kwa amani.